Somo letu linasema kufuta vilio na majonzi katika maisha yako na familia yako. Nataka tutafsiri vilio, kilio ni nini? Amina. Ibada hii ni ibada ya kufuta vilio na ni ibada ya kufuta majonzi. Nimshukuru Mungu pia kwa mahali alipotupitisha. Kama unafuatilia masomo yangu, wiki hii yote tumeanza safari inaitwa kulitakasa kanisa. Na katika kulitakasa kanisa tukaanza kujifunza kwanza kanisa ni nini hasa. Wengi hawajui maana ya kanisa. Kwa hiyo nimefundisha katikati ya wiki, na najua kama umejiunga kwenye grupu lile la kanisa umesikiliza hayo mahubiri au mafundisho. Kama hujafanya hivyo, fanya, itakusaidia kuelewa hati ile somo ambalo nafundisha sasa hivi. Lakini kwa sababu ya muda sitarudia huko. Nilimpa kuhani Baraka jenge msingi, nimesikia amefundisha hapa kanisa na mamlaka yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kutusaidia na kutupa ufahamu ili tuweze kushinda. Kwa kuwa katika Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mema hayaji kwa sababu unaomba sana, yanakuja kwa sababu unao ufahamu, ukaweka maombi juu ya ufahamu, mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yako. Kwa swala la kupokea ufahamu ni jambo la lazima kwa atakaye kufanikiwa, kwa atakaye kushinda, kwa atakaye kuikataa aibu katika maisha yake. Swala la kujifunza ni la lazima na la muhimu pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba somo hili ni mwendelezo wa somo la kulitakasa kanisa au kulisafisha. Baada ya kueleza mamlaka ya kanisa na nguvu iliyoko ndani ya kanisa, hii ni mojawapo ya kipengele ya kulisafisha kanisa au kulitakasa kanisa. Kwa sababu kanisa la Mungu haliwezi kuwa na vilio, haliwezi kuwa na majonzi. Kanisa ni mke wa Kristo, linatakiwa muda wote lifurahi. Ndio maana Paulo akasema katika Wafilipi sura 4, anasema furahini katika Bwana. Tena anasema nini? Furahini. Daudi naye alijua majira zake, akasema furaha ya Bwana nguvu zangu. Kwa leo mahali popote palipokuwa na vilio na majonzi kwako au uzao wako au familia yako au ndugu zako, andika vilio hivyo na majonzi hayo mwisho kwenye ibada hii sasa hivi. Kwenye ibada hii ya sasa hivi, kwa aliye tayari nisikia amina katika jina la Yesu. Kwa haraka haraka, kilio au vilio ni nini? Tafsiri wanasema sio rasmi, sio rasmi kwa sababu ziko nyingi, si ndio? Nasema hivi, kilio ni kitendo cha kutoa sauti ya huzuni kinachosababishwa na maumivu makali au hisia kali kwa kupigwa. Kilio au vilio ni sauti ya huzuni, sauti kabisa, mtu analia, lakini hiyo sauti ya huzuni yenye maumivu makali au hisia kali kwa kipigo. Na vilio vinatokana na magumu, machungu anayopitia mtu. Hivyo vilio huwa vinatokana na magumu, machungu anayopitia mtu, ama kwa kuteswa, kuonewa, maonezi, kutumikishwa, kuporwa haki yake au kudhulumiwa, magonjwa na kadhalika. Sasa hivi vilio ndio vinaambatana na nini? Na majonzi. Majonzi ni zaidi sasa ya nini? Ya kilio. Unapanda kutoka majonzi, vilio unakuja pale juu, ndio anaitwa nini? Majonzi. Sasa kwenye Kutoka ile sura ya 3 na mstari wa 7, iliwahi kutokea wana wa Israeli wakapitia kipindi kigumu cha vilio na majonzi. Anzia 6 ili ueleweke vizuri.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 6.
Ndio.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, Kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mstari wa 7.
Ndiyo.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Bwana akasema, ndiyo, Okay, Mungu amesikia nini? Anasema nimesikia maumivu yao na nini?
Kilio chao
na kilio. Na leo ibada yetu nasema kufuta nini? Vilio na majonzi.
Vilio na majonzi.
Ndio ibada, kufuta nini? Vilio. Kwa Mungu alisikia. Hebu sema Mungu alisikia. Hiyo ni kitendo cha kutoa sauti ya huzuni. Kwa Mungu alisikia vilio kwa sababu ya mateso, taabu na kazi ngumu waliokuwa wanatumikishwa na Wamisri. Ndipo akalikumbuka agano aliloagana na Ibrahim, Isaka na Yakobo ya kwenda kuwaokoa katika nchi ya utumwa. Mungu akawaokoa na wakatoka kwenye utumwa na wakatoka kwenye vilio na majonzi. Na mimi nataka nikuhakikishie hata leo Mungu anakutoa kwenye kilio chochote ulichonacho ndani ya moyo wako. Kama ni wewe sema amina kubwa. Mimi naongea hapa na yule mwenye vilio. Ana kilio kwa ajili ya maisha yake, ana kilio hapati faida, ana kilio hapati upendeleo, ana kilio analala na njaa, ana kilio kuna mahali anadai fedha yake halipwi. Huyo neno hili ni kwa ajili yake, ama yeye au familia yake inaonewa, inateseka. Neno hili limetimia masikioni mwake. Yesu siku moja alienda mara kwanza kabisa akaingia hekalu. Neno anasema akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yuko juu yangu, ile Isaya 61. Aliposoma hilo neno akafunika kitabu, sema neno hili limetimia leo masikioni mwenu, akaondoka zake. Kwa Mungu anaposema na wewe unatakiwa akili ya kujua ni Mungu anayesema nami, na ni Mungu anataka nitoe leo kwenye mateso, kwa kuwa hakuna jambo, hakuna neno linakuja kwa bahati mbaya. Kama umekuja kwenye ibada hii, ina maana ni Mungu amekuleta ili vilio na mateso yako yaondoke. Ya kushangaa shangaa na kukaa kizembezembe unaachana naye vile vile. Ninaongea na wewe katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa leo ni ibada kufuta roho ya vilio na majonzi katika maisha yako ili kupokea roho ya kicheko au moyo unaokuunganisha na mito ya maji yaliyo hai. Kwa vilio vilitokana na mateso, vilio vilitokana na wasimamizi wabaya. Neno nasema mpaka Waisraeli waliugua kwa sababu ya kazi ngumu, kwa sababu ya kazi ya mateso. Kuna mambo yako kwenye moyo wako mpaka unasikia kuugua kwa namna ambavyo mambo yamekuelemea, mambo yamekuzidi. Nataka utambue kwamba neno hili leo ni anayesema nawe. Kama ni wewe ulikuwa unapitia hapo kwenye hali hiyo na kituo hicho, uhakikishie Mungu wa kanisa, Mungu wa Kristo Yesu ameshuka kwa ajili yako, na leo hutaondoka tena umebeba mavilio, hutaondoka tena umebeba majonzi, hutaondoka tena umebeba masononeko, hutaondoka tena umebeba masikitiko, hutaondoka tena umebeba yote. Bwana anayaondoa leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana hufuta vilio na hufuta majonzi yule anayekubali na kuamini. Kuna mwingine vilio ni kwa ajili ya watoto anamtabisha. Mwingine kilio chake ni mume mke anamsumbua anamtabisha. Wengine vilio hawaelewani kwenye familia, kuna shida kwenye familia, hakuna amani kwenye familia, wanagombana, hawaelewani, familia imesambaratika. Mungu anasema leo anataka aondoe hicho kilio na hiyo hali ambayo siku zote ulikuwa unasema Mungu familia ikae vizuri, kwa sababu familia inapogombana ile ni laana. Sasa ilivyo vema ndugu wake pamoja na ni kama mafuta yanayotoka wapi mpaka wapi? Mstari wa 3, azana huko ndiko alikoamuru baraka. Hiyo ni Zaburi 133 mstari wa kuendelea. Familia ambapo kama haielewani ni laana hii. Nitakaribisha magonjwa adui kwa kulia. Mungu leo anafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Nisikie amina.
Twende kwenye Yohana 7:38. Yohana 7 na ule mstari wa 38. Tusome hapo tunapoendelea na safari ya kuondoa vilio. Mwambie jirani yako leo ni baada ya kuondoa vilio na majonzi yoyote kwenye maisha yako. Hivi jamani, kilio sio kilio. Upate unachohitaji ni kilio sio kilio. Tusitafsiri vilio kwa maana kutoa machozi. Si tumeokoka tunaufahamu. Kama unachohitaji upate ni kilio si kilio. Nashukuru umenielewa. Tuendelee na somo.
Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 38.
Ndio.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa sasa vilio huwa viko kwenye moyo wako. Viko kwenye moyo wako, nafsi yako na roho yako, si ndio? Yesu akasema aniaminie mimi. Mimi nataka kumwamini leo Yesu Kristo kwa kituo cha kwamba anaondoa vilio na majonzi ndani yako. Yaani leo amini kwamba Yesu anakuondolea kila aina nini ya vilio na majonzi ya aina yote kwenye maisha yako. Kuna namna fulani ndani ya moyo wako unatamani Mungu afanye kitu, lakini unaona kuna ukame, utupu, majonzi, vilio, huzuni na uchungu. Hilo nalo linaitwa ni bonde la uvuli wa mauti. Ukisoma kwenye Zaburi 23:4, Daudi alikutana na kitu kinaitwa bonde la uvuli wa mauti. Akasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Ipo pia kwenye Zaburi 84:6 anazungumza kwa habari ya bonde la nini? La uvuli. Ni mahali mtu unapopita huoni mbele. Ni mahali mtu unapopita huoni njia. Ni mahali mtu unapopita huoni utatoboa. Ni mahali mtu unapopita huoni utafanikiwa. Ni mahali mtu unapopita unaona maisha yangu mimi nimeishia hapa, siwezi kufanikiwa tena. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo ya leo Bwana anakutoa bonde ambalo lilikuwa limezinga maisha. Vuka uende mahali ambapo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Aliyeona hii apokee katika jina la Yesu. Kuna mahali unasikia mtu anasema nimekata tamaa kabisa, sioni kama mimi nitaishi. Nimekata tamaa kabisa, sioni kama nitafanikiwa. Kwa matatizo haya yaliyonipata, kwa ugonjwa huu nilionao, sioni tena nitaishi. Hilo ni bonde la uvuli wa mauti. Na mimi nataka nikutangazie hilo bonde leo Bwana analifuta. Hilo bonde leo Bwana analiondoa. Hilo bonde leo Bwana analifuta. Narudia tena, hilo bonde leo Bwana Mungu wa majeshi analifuta na kuliondoa kwenye maisha yako ukiamini. Daudi akasema hata kama napita kwenye bonde la uvuli na mauti, anasema tafanya nini? Tusomee 23 pale.
Zaburi ya 23 mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Yes, sitaogopa mabaya kwa kuwa Bwana u pamoja nami. Na Mungu leo kaleta neno kwamba anaondoa majonzi na vilio. Hata kama maadui walikufix ukapita hilo bonde la uvuli na mauti, wanataka kukuangusha, wanataka ufe, wanataka upotee, wanataka usionekane katika uumbaji wa biashara, wanataka usionekane katika agano lako, wanataka watoto wako wasionekane mahali pa masomo au pale kazini, hawataka kuonekane. Bwana Mungu wa majeshi anakutoa, unapita leo, hilo bonde linaondolewa, hilo bonde linafutwa, hilo bonde linafutwa. Ninaongea na yule ambaye anatamani bonde lifutwe, na kutamkia leo, hilo bonde leo unavuka, unavuka katika jina la Bwana, unavuka. Aliyevuka aseme nimevuka, aseme nimevuka tena katika jina la Yesu. 8:6 hapo hapo, amazing.
Zaburi 84 mstari wa 6. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi, Naam, mvua ya vuli hulivika baraka.
Sikiliza, somo letu ni kuondoa au kufuta vilio. Naomba tuende pamoja. Somo letu ni kufuta au kuondoa vilio na majonzi. Anasema wakapita kati ya bonde la vilio. Nimetafsiri kidogo kwa habari ya bonde la nini? La hilo la vilio. Hulifanya kama chemchemi. Mungu anasema hata kama hilo bonde uliokuwa unalipita lilikuwa la vilio, atalifanya kuwa chemichemi. Chemichemi ni mahali penye maji mazuri ambayo kinywa yanakata kiu. Nisikia amina kubwa. Unajua kuna maji tunaoita maji hai na maji yaliyokufa. Unafahamu hiyo? Maji hai yanayotoka kwenye milima. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Sio maji mnaochemsha unakunywa unasema maji hai, hamna kitu pale. Wala hata tunanunua dukani hamna maji hai pale, mauti tupu. Maji hai ni yale yanayotoka kwenye chemichemi. We maji ya leo unakunywa hata yakati maji hai. Si mapoza tu. Haya mapoza tu haya. Maji yale yaliyo hai yanatoka kwenye chemichemi. Ukinywa unasikia kiu imekata kabisa. Maji hayo yanakata kiu haya. Watu wanakunywa, unatembea na chupa unakunywa chupa mpaka tatu bado unasikia kiu. Maji gani haya? Maji yaliyo hai hukata nini? Kiu. Na hutoka kwenye chemichemi. Hebu sema chemichemi. Kwa anasema hata kama wamepita hilo bonde la vilio, lakini Mungu wa majeshi, Mungu Isa, Mungu wako yetu, amina, ataondoa vilio kwenye bonde, na hilo bonde atalifanya kuwa chemichemi ya maji yaliyo hai. Maana yake ataondoa huo ugumu, ataondoa shida, ataondoa hiyo teso. Utapita ukiwa umeshinda. Bwana Mungu akupe kushinda leo. Bwana Mungu akupe kushinda leo. Haijalishi mahali unapopitia, Mungu wa majeshi, pokea neema hii ya hili neno, akupe kushinda katika jina la Yesu Kristo. Sasa basi, vilio vinakuwa wapi? Vilio vinakaa kwenye moyo wa mtu. Vilio na majonzi vinakaa kwenye moyo na nafsi ya mtu. Kuna wengine lia, lakini sauti yao haisikiki kwa sababu vilio viko kwenye mioyo yao kutokana na mambo wanayopitia. Tena afadhali hata anayelia inasikika sauti yake kuliko anayelilia kwenye moyo. Ni hatari sana. Nisikilize vizuri. Na wengine wana vilio havisikiki, ila ni vilio vikubwa na viko kwenye mioyo yao. Na kuna wengine wanalia, zinasikika kelele za vilio. Yote ni vilio. Vinakaa wapi? Vilio vinakaa kwenye moyo. Wiki iliyopita nilizungumza kidogo kwa habari ya moyo. Naomba tupitie kidogo leo, kwa sababu tunapoenda kufuta ya majonzi yako kwenye moyo, hatuwezi kuondoa moyo kujifunza kuelewa, ili tunapofuta tufute vizuri vilio. Na Bwana ni ile mito ya maji yaliyo hai, zile chemichemi nitakapoziruhusu ziingie kwenye moyo wako, ukiwa tayari umeondolewa hayo majonzi, uondoke hapa una moyo wa chemichemi, una moyo wa mashangilio, una moyo wa vigelegele, una moyo wa furaha, una moyo wa uhodari na ushujaa, moyo usioshindwa, moyo usiokwama, moyo usio na majitu wala manafeli, moyo unaitwa mbele kwa mbele, moyo unaitwa nimeshinda zaidi ya kushinda. Huo ni moyo wa wenye haki, ni moyo waliookoka, ni moyo wa wenda mbinguni, ni moyo waliobarikiwa kizazi chako. Sasa moyo, nisikilize, moyo ndio unaozaa. Hebu sema moyo ndio unaozaa. Naomba turudi pale kwenye Mithali 4:23. Ni amazing.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Nenda tena Mithali 14:30.
Mithali 14
30.
mstari wa 30. Moyo ulio mzima Ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa.
Nenda tena Mithali 15:13 ili niunganishe moja kwa moja kwa muda. Mithali 15:13.
Mithali 15:13. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka.
Amen. Uliyepewa neema shika. Sasa nisikilize, narudia, huzuni na majonzi yanakaa kwenye nini? Kwenye moyo. Na ibada yetu na somo letu nasema kufuta vilio na majonzi. Na tumeona sio mara ya kwanza kuwa na vilio. Wa kwanza kuwasaidia kufuta vilio wana Israeli ni Mungu mwenyewe. Akasema nimesikia vilio vyao. Akashuka akamtuma Musa aokoa, wakatolewa kwenye utumwa. Sasa nikasema lazima tuangalie moyo. Nisikilize vizuri. Moyo ndio unaozaa na ndio unaoleta kuzaa. Moyo ndio unaozaa na ndio unaoleta kuzaa. Na moyo tunaozungumzia hapa sio ule wanaenda kufanyia operation kule India au pale Jakaya Muhimbili pale kitengo cha moyo. Tunazungumza nafsi. Amen. Ukisikia mtu anasema anaumwa moyo, haimaanishi nao uzungumza mimi huu. Ule ni umbo la moyo. Moyo kama moyo ni nafsi. Amina. Ambaye sasa moyo ndio unaozaa imani. Unisikilize vizuri, kama unaweza kuandika kwa haraka andika, kama uwezi acha, kwa sababu utafuatilia baadaye kwenye WhatsApp. Moyo ndio unaozaa imani, au tunasema kwenye moyo kunakuwa na imani, ndiko kuna mafanikio, ndiko kuna toba, kutubu. Ukiona mtu amekukosea anatubu, maana yake moyo wake umemwongoza atubu. Kwenye moyo ndiko kuliko na maombi, kuna utajiri, kuna nguvu, kuna ujasiri, kuna hodari. Ule moyo wa nini? Wa hodari na ushujaa. Ukasema hata kama mvua inanyesha nenda ibadani. Ni moyo, jipigie makofi. Ndani ya moyo ndiko kuliko na ibada, kuna kutoa, kuna kujitoa, kuna upendo. Kupenda kuko kwenye nini? Tunaenda vizuri mpaka hapo. Kuna huruma. Sasa huyu ana huruma sana. Ni nini hiyo? Ni moyo. Kuna vipawa, kuna karama, kuna afya. Ndipo pale sasa tumesoma kwenye Mithali 13 aliposema moyo wa furaha huchangamsha uso. Tunaendelea. Huko kwenye moyo kuna nuru, kuna amani. Amani inakaa kwenye nini? Sio kwenye macho. Nikapata amani ndani ya moyo. Amani inakaa kwenye nini? Mtu anazungumza na wewe kwa hekima na kwa akili kubwa, lakini huku ndani kuna kataa. Ina maana ni Mungu anakataa. Mtu anazungumza na wewe, unapata amani kwenye moyo wako, unasema ndio, kwa sababu umepata nini? Amani kwenye moyo. Unasikiliza vizuri? Kwa amani inakaa kwenye nini? Na Yesu akasema amani nawapa mimi, sio kama dunia inayowapa. Kwa sababu amani ya Kristo iko kwenye moyo. Unaweza kuwa na kila kitu kwa maana ya vitu, kama huna amani ni kazi bure. Ndio maana lazima mambo yetu yote, mambo yako yote yaanze na Mungu kwanza, yaanze rohoni kwanza. Furaha iko kwenye moyo, wema, fadhili, kujiheshimu, tabia njema, nzuri, maono, ndoto, ushindi, kumaanisha au maamuzi yako kwenye nini? Kwenye moyo. Unaona moyo ulivyobeba vitu vingi namna hiyo. Kwa moyo ni eneo muhimu sana kwenye maisha linalokuunganisha na baraka zote ambazo Mungu anataka kuziachilia kwenye maisha. Lakini kushindwa, hofu, mashaka, mauti, wasiwasi, wadui, fitina, wivu, hasira, ubaya, hila, wivu, uongo, kijicho, husuda, mawazo mabaya, akiba mbaya, ugomvi na kadhalika, nayo ukaa kwenye nini? Kwenye moyo.
Kwa ukiona mtu ana wivu, uko kwenye nini? Yaani mpaka unashangaa. Hello. Yaani mpaka unashangaa, huyu mtu mbona ana wivu? Haja kusaidia kutafuta fedha, hakukusaidia kusoma, ulipambana mwenyewe, umefanikiwa, anaanza kukuonea nini? Wivu. Unajua juzi nilikuwa nawaza kitu fulani. Ngoja niwape ushuhuda. Mimi Mungu amenipa nguvu sana ya kutafakari, kufikiri. Nilikuwa napita mahali juzi tu, siku tatu zimepita. Nimepita mahali nikaona haya makampuni ya ulinzi haya binafsi wanafanya mazoezi ya kwata, nafahamu, si ndio? Sasa nikaa nawaza, hawa hapa wanafanya mazoezi lengo kupambana na nini? Na wahalifu na wezi. Nisikilize nilichowaza. Nikajiuliza, hivi shetani yuko wapi? Shetani manake mpaka hawa wanafanya haya mazoezi wanapambana na anayesababisha watu waibe ni shetani. Hivi ushetani uko wapi? Halo. Si hata kuna mambo we shetani toka na kukanyaga na kuweka kwenye miguu. Mimi niwahi kusikia maombi fulani sasa, haya anza kumkanyaga shetani, anza kumkanyaga shetani. Nikajiuliza shetani uko wapi huyu? Mpaka watu wanatafuta masilaha, wanatengeneza zana za kisasa za kupigana vita, wanajilinda. Huu shetani uko wapi? Hebu muulize jirani yako, shetani kwani uko wapi? Serious, muulize kabisa, hivi ndugu yangu, wewe unavyofikiria wewe, shetani yuko wapi? Muulize basi, muulize hivi shetani wewe unafikiri yuko wapi? Itufunguane kidogo, inawezekana hata tujue. Na kushusha kuzimu shetani, na kufuata kuzimu huko huko, na kushukia kuzimu sasa hivi shetani, na kufuata kuzimu. Shetani ni moyo wako unaomkataa Mungu. Shetani anakaa kwenye mioyo ya watu. Shetani anakaa wapi? Kwa moyo wako kama hauna Mungu, anakaa nani? Shetani. Kwa wivu atakaa. Wivu akishaingia, si utamfanyia mwenzako mabaya? Ndio shetani. Kwa hiyo unaweza kupambana na shetani. Kumbe shetani yuko kwenye moyo wako. Kumbe shetani kama wewe mwenyewe. Linaweza kuwa ni neno kubwa sana kwamba ameniita mimi shetani. Lakini shetani hatuzungumzi kwa maana sura, tabia na matendo yake. Kwa mimi juzi nikajiuliza sana, hawa wanapambana hawajui kwamba huyu anayetaka nani, unaweza kuta tena ni wao wenyewe. Jamani, mnielewa mpaka hapo? Muulize jirani yako, umemwelewa kuhani wa Bwana? Nataka leo tutengeneze moyo. Nataka leo tuondoe majonzi kwenye moyo. Nataka leo tuondoe hasira kwenye moyo. Nataka tuondoe wivu kwenye moyo. Nataka tuondoe kwenye ubaya kwenye moyo. Nataka tuondoe hila kwenye nini? Sasa unajiuliza wakati mwingine, huyo mtu huna mahusiano naye, sio kabila lako, hamjasoma wote, sio lika yako, unamwonea wivu ili weje? Hamtafuti wote hizo fedha, ana njia zake, ana maisha yake, unamwonea wivu. Mwisho sio mwisho. Muulize jirani yako, umemwelewa lakini kuhani wa Bwana? Kwa hiyo kerubi anakaa kwenye nini? Ndio maana sema linda sana kuliko chochote, na mauti inakaa kwenye nini? Kwenye moyo. Na niwaambie lingine, hata jehanamu hiyo wanaosema iko ndani ya moyo wa mtu. Yaani moyo wa mtu ndio jehanamu yenyewe. Kabla ile ya uhalisia. Moyo wa mtu ukimkataa Mungu, moyo wa mtu ukimwacha Mungu, ndio jehanamu ile yenyewe. Na umilele pia uko kwenye moyo, si amesema mhubiri? Na hiyo na Mungu ameiweka umilele ndani ya mioyo ya wanadamu. Umilele upo unapoyatenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Ili uondoke na moyo wa kicheko na kuondolewa vilio vyote, lazima haya yote mabaya Iondoke kwenye moyo. Haya ni matope katika bomba linalotakiwa lilete maji katika maisha yako. Kwa pamoja na kuondoa vilio, lazima tupitishe, tulitakase kanisa, na huu ndio unaitwa utakaso, kuondoa takataka kwenye moyo, kuondoa wivu, kuondoa hila, kuondoa uadui, kuondoa woga, kuondoa hila na vitu vibaya vyote katika jina la Yesu. Sisi tuliookoka inatakiwa ndani ya mioyo yetu yatoke matunda mazuri: upendo, amani, furaha, wema, fadhili, kiasi, uvumilivu, upole. Ingine vitu vinatoka kwenye moyo wako ni hatari. Mpaka unasema huyu ameokoka au amelokoka. Hivi vitu ndio inaitwa utakaso wa nini? Kulitakasa kanisa hii. Siku ile tulitakasa fedha, hata mioyo yetu inahitaji fanya nini? Itakasike. Sasa basi, connection ya kupokea vitu vizuri vyote kutoka kwa Mungu iko kwenye nini? Kwenye moyo wako. Yote. Ukisoma Matendo 13:22 utasoma nyumbani kwa ajili ya muda. Mungu alimwangalia, alimuona Daudi, akasema nimemwona Daudi mwana wa Yese. Matendo 13:22. Nimemwona Daudi mwana wa Yese atakayeupendeza moyo wangu na atakayetenda mapenzi yangu yote. Aza kwake huyo nimejitwalia nini? Mfano. Leo Mungu anataka sauti hii itoke kwako akisema nimemwona Nehemia, nimemwona Pasaka, nimemwona Adari, nimemwona Joshua, nimemwona Akikazi, nimemwona nchi nzuri Karmeli, ambao moyo wangu unapendezwa naye, na huyo nataka awe mfalme. Ufalme wa leo si ufalme wa kukalia kiti cha uongozi wa siasa, ni ufalme wa amani, ufalme wa haki, ufalme wa furaha, ufalme wa mafanikio, ufalme wa baraka, ufalme wa utajiri, ufalme wa afya njema. Pokea hiyo neema na uwe mfalme, umiliki amani, umiliki furaha katika jina la Yesu. Umiliki utajiri wa Mungu wa majeshi. Nguvu ya maombi, nguvu ya Mungu katika maombi, katika unachotamani, au nguvu ya maombi, yani kile unachoomba kutoka kwa Mungu huingia kwenye moyo wako. Hivyo moyo wako kifa, hauwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Hata yale maombi tunayoomba, Mungu anajibu kwenye nini? Kwenye moyo. Moyo ukifa, kufa moyo maana yake kuna takataka, kuna chuki, uadui, hila, husuda. Muulize tena jirani yako, moyo wako ukoje sasa hivi? Amen, amen. Amesemaje? Hivi moyo huo huo usengenye watu, huo uende kumwomba Mungu. Ndio maana mimi kuna baadhi ya vitu napingana navyo. Zamani kwa naabudu mahali, dada alinena kwa lugha huyo, acha kabisa. Mkimaliza ibada yuko kwenye masengenyo pale nje. Nikaanza kudoubt, hivi kweli Mungu anawezekana huyu ndiye alikuwa ananena kwa lugha amerudi tena kusengenya? Huu mdomo huu hautumie Mungu unene kwa lugha, huu tena usengenye. Nikasema hamna kitu hapa. Kwa maombi unayoomba, amina, yanakuja kwenye nini? Kwa moyo ukifa, kufa kwa moyo manake moyo una chuki, moyo una uadui, moyo una fitina, moyo una wivu. Mwenzako akifanikiwa unafurahi au unachukia? Test. Ukitaka kupima moyo, angalia, je, mwenzako akifanikiwa unafurahi au unachukia? Akifanikiwa tu unaanza kusema mimi namfahamu yule, niulize mimi namjua ndani na nje. Yaani yule sasa hivi alishajiunga na Freemason. Ndio maana siku moja nikafundisha hapa kwamba wengine mafanikio yanawakataa kwa sababu uliyapiga teke wala ambao Mungu aliwasaidia kufanikiwa, bado ujifunze wewe ukaanza kuwaponda. Kwa kuwa ile roho uliyoponda ni ya Mungu inakukataa. Leo tunafanya toba katika jina la Yesu. Usema amina basi jamani. Muulize tena jirani yako, unajisikiaje jirani rafiki yako akifanikiwa? Akijenga nyumba, je, unajisikiaje? Akinunua gari nzuri kuliko wewe unajisikiaje?
Unashangaa wengine na urafiki umepungua. Baadaye urafiki uongezeke tena umepungua. Mwisho sio mwisho. Wewe hautakuwa hivyo. Mungu anaangalia moyo. Hebu niangalizie soma Zaburi 89:20. Mungu anaangalia moyo. Zaburi 89:20 na Yeremia 17:10.
Zaburi 89 mstari wa 20. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Leo awe Daudi wa leo awe Mungu ajivunie wewe. Endelea.
Mstari wa 21, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake.
Mkono wako utakuwa thabiti kwake, nawe mkono wa Mungu uwe thabiti kwako kuanzia leo.
Amina.
Mkono wa Mungu uwe thabiti kwako kuanzia leo. Endelea.
Na mkono wangu utamtia nguvu. Mstari wa 22, adui hatamuonea.
Bwana afanye kutonewa na adui kuanzia leo.
Amen. Wala mwana wa uovu hatamtesa.
Sema amina kubwa milele.
Amen.
Nenda Yeremia 17:10.
Yeremia
Yeremia 17:10.
Yeremia 17 mstari wa 10.
4.
Mimi Bwana.
Anzia 9.
Yeremia 17 mstari wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vingapi?
Vyote. Una ugonjwa wa kufisha.
Ugonjwa wa kufisha ni kuua. Endelea.
Nani awezaye kuujua? Mstari wa 10. Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Ishia hapo hapo. Tunazungumza kuondoa majonzi na vilio. Lakini nimesema vilio vinakaa kwenye nini? Kwenye moyo. Na majonzi yanakaa kwenye nini? Kwenye moyo. Sasa ili tuyaondoe majonzi na vilio, lazima tuondoe moyo mbaya. Mungu anasema moyo una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua? Ila mimi Mungu na ujaribu moyo na viuno na kupima njia zake. Si tumeokoka, lazima tuonyeshe tumefanya nini? Njia zetu ziakisi, ziishi sawasawa neno nimeokoka. Tunapotaka leo au Mungu anapotusaidia leo kuondoa majonzi, lazima kwanza tukatae mioyo mibaya, mioyo ya hila, mioyo ya chuki, mioyo ya uadui, mioyo ya kukata tamaa, mioyo ya kuzimia, tuikatae, ili tunapomimina maji mengine yaliyo hai ndani ya moyo uondoke leo una mashangilio. Kwa nini? Kwa kuwa baraka zote unazoomba Mungu analeta kwenye mioyo wako. Kwa nini wakati mwingine kuhani anatupaka mafuta, Mungu anatuinua, mafuta anaenda mahali penye moyo wenye nini? Wenye takataka. Leo ni baada ya kuondoa takataka ili majonzi yasirudie tena kwenye maisha yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kwa hiyo kataa moyo wa majonzi, moyo wa vilio, moyo wa hofu. Kataa moyo wa kutokuamini. Huo sio moyo wa kushinda, ambao moyo ni wa Kristo. Mungu akuvushe na Mungu akupeleke juu. Nikamilishe. Makusudi ya Mungu katika maisha yako yalikuwa ni nini sasa? Nini makusudi ya Mungu kwenye maisha yako? Napokamilisha uelewe makusudi ya Mungu kwako hasa ni nini. Au waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 2. Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote, anasema kama roho yako ifanikiwayo. Moyo wa mafanikio. Kufanikiwa ni moyo. Kufanikiwa nini? Moyo. Tunapozungumza mafanikio ya Mungu ni moyo. Kwa Mungu leo akupe moyo wa kufanikiwa. Aondoe moyo wa majonzi, aondoe moyo wa vilio, akupe moyo wa mafanikio. Wakati Musa ameondoka, moja jambo la kwanza kabisa ambalo Mungu aliongea na Joshua kwenye Joshua sura ya kwanza, akasema uwe na moyo hodari na ushujaa, maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao. Akarudia tena pale 9:1-9 anasema, je, sio mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Kwa moyo wa ushujaa ni wa lazima.
Katika safari ya nini? Ya mafanikio. Ndio maana leo tunataka kuondoa majonzi na vilio, kwa sababu moyo wa vilio, moyo wa mahangaiko, moyo wa huzuni, moyo usioamini, moyo wa kukata tamaa, Mungu hawezi kubariki. Mungu anaubariki moyo wenye ushujaa, moyo hodari, moyo ambao ni safi, hauna hila, hauna takataka, moyo unaompenda Bwana, moyo unaomtumikia Mungu, moyo unaomwamini Mungu. Sio leo umeamini, kesho umekata tamaa. Leo umeamini, achana hiyo, ikataa. Hivyo ndio vilio na majonzi yenyewe yamekataliwa leo, yamekataliwa kwako katika jina la Yesu. Wengine kwa sababu leo unaamini, kesho uamini. Kesho yani ule leo umeamini, kesho tena miezi miwili mitatu minne umepita mahali pagumu, umekata tamaa. Sasa Mungu hawezi moyo wa namna huyu akauamini kubariki. Sasa huu moyo ni wa kitetemeshi wa uoga. 2 iko kwenye Mwanzo 2:15. Makusudi ya Mungu katika maisha yako ni nini hasa? Akamweka mtu katika bustani ya Edeni, akamwagiza aitunze na kuilima. Huu ni moyo. Kutunza bustani, kutunza moyo wako. Moyo tunza. Sasa moyo wako unauanika. Kila taarifa unasikia za uswahilini unamesikia, unasikiliza. Mataarifa ovyo ovyo unasikiliza, unaua moyo. Tafuta vitu vya kuingiza kwenye nini? Kwenye moyo. Unapoingiza mataarifa mabaya yanaua moyo, yanaua vipawa, yanaua karama. Ndio maana hata kuomba huwezi. Ukiomba dakika mbili tu umeshakauka. Baba, katika jina la Yesu umemaliza. Kwa sababu moyo umejaa nini? Mataarifa yanaua. Mataarifa unaoingiza machafu. Achana nayo. Chagua taarifa za kuingiza kwenye nini? Kwenye moyo. Moyo ni bustani. Akasema akamweka mtu kwenye bustani aitunze, na ndio maana alipochafua, kwani Mungu alirudia tena? Hakurudia. Kwa moyo wako ni bustani, moyo wako ni madhabahu. Amina. Jambo la tatu liko kwenye Efeso 4:28. Kila moja awe na kazi, ni moyo huu ya kufanya. Ndio maana hapa tuna maombi, tunaombea wasio na mitaji, tunaombea wasio na biashara, upate biashara. Sasa akiitwa maombi huji, utajaza wewe mwenyewe. After all, Mungu yeye hana shida, hana vilio, wala hana njaa. Amen, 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 amen. Lingine, Mungu makusudi yake kwako ni ili mimi na wewe tuishi vizuri. Familia yako, mimi na wewe tuishi nini? Familia yako iishi vizuri. Amena. Hebu sema familia yangu kuishi vizuri. Kwa maana watoto wako, mke wako, watoto wako, familia yako iishi nini? Vizuri. Huo nao ni moyo. Tambua kwamba Mungu kusudi lake kwenye maisha yako uishi vizuri na familia yako. Uipende familia, penda wazazi wako. Tunaenda vizuri mpaka hapo? Na waheshimu nini? Wazazi. Na hili jambo linasumbua sana baadhi ya watoto wasio na ufahamu. Nataka nikuambie leo, boyfriend atapita. Umenielewa? Girlfriend atapita. Best friend atapita. Lakini wazazi wako wako na wewe. Hawa wengine mmekutana tu kwenye ndege, mmekutana chuo, mmekutana barabarani, na kuna vitu anavitaka. Akichuma kapata, hana time na wewe. Kwa sikiliza wazazi wako. Mbona hapo amina zimepungua? Sikiliza nini? Na akikuonya sema nakuonea wivu, anakuonea wivu wewe ni nani? Wakuonea wivu na nini? Yaani unakula ugali wao, alafu unasema wanakuonea wivu kivipi sasa? Yaani ugali wanakulisha wao, na wao ndio wamekusomesha. Huo wivu wanaokuonea wa nini sasa? Wanakuonea wewe wivu. Si akili mbovu ya achana nayo. Achana nayo, achana nayo. Mwisho sio mwisho. Mwisho ni akili ya ovyo. Hivi mnanielewa mpaka hapo? Wazazi wako wako na wewe mpaka mwisho. Utaugua ndio anakuuguza. Huyo boyfriend ataonekana unaugua, anatafuta mwingine mwenye mashavu yaliyochanua. Wewe sasa umeugua, mashavu yote hayapo, uzuri haupo. Anatabika na anatafuta mwingine mwenye mashavu yaliyochanua. Sasa kuuguze sasa, ulikuwa unajifanya mimi napenda, nimeshiba mpaka power, msinitenge na nani wangu. Aja kuuguze sasa, anakupenda. Acha akili ya ovyo hiyo. Mwisho sio mwisho. Message imefika haijafika. Usijifanye unajua.
Naenda vizuri mpaka hapo. Kuwa na akili. Mungu alianzisha familia. Kwa nini alimpa baba? Kwa nini alimpa mama? Wanapokuonya, wanapokushauri wazazi wako wasikilize. Kama hakuelewi wape muda tena, si ndio? Wafuate tena, samahani, mimi katika hili nilikuwa na wazo hili na hili na hili. Umenielewa? Hawakuelewi, jipe muda tena, usikurupuke. Okoya, niko na masela wangu. Haya bwana, hao masela wako yakikupata hutamwona hata huyu. Wewe jifanye masela. Yesu fanikiwe katika mambo. Kwa Mungu anataka kufanya nini? Jamani, mbona hapa amina zimepungua? Kutosema amina pia ni majonzi hayo na vilio. Vimefutwa vile vile katika jina la Yesu. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Kwa kufanikiwa ni nini? Ni moyo. Na kutofanikiwa pia ni nini? Ni moyo. Umaskini pia ni nini? Ni moyo. Nilikuwa na tafakari jana, nikasema kwani umaskini ni nini? Nikagundua umaskini sio pepo. Umaskini sio nini? Sio pepo. Nisikilize tafakari katika neno la Mungu. Umaskini sio walusuka sana, kataa pepo la umaskini linitoke sasa hivi. Hakuna pepo linaitwa umaskini, ni laana. Hebu sema laana. Laana ni nini? Ni nguvu ya uharibifu itendayo kazi rohoni, inaleta madhara mwilini. Na hiyo laana imetokana na mambo manne. Ndio namalizia somo la moyo la kuondoa majonzi, wala sijahama somo langu. Imetokana na mambo mangapi? La kwanza, kukosa utii kwa Mungu. Kukosa utii kwa mjibu wa Isaya 1:19, anasema mkitii na kukubali mtakula mema ya nini? Na mkikataa mtaangamizwa ninyi yote. Nenda hata kwenye Malaki 3:7 anaeleza. Nenda kwenye Kumbukumbu 28:1, mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wao wenu kwa bidii na kuyatenda yote anayoagiza leo, anazungumza baraka, na mtakapokataa anazungumza laana. Hizi zote fanya nini? Zitawajilia. Kwa la kwanza ni kukosekana kwa nini? Kwa utii kwa nani? Kwa Mungu. Wengi tumeokoka mdomoni, lakini utii kwa Mungu zero. Hapa tuko vizuri. Sasa hiyo ndio inaleta nini? Laana. La pili ni kukosa ufuasi na utii kwa baba yako wa rohoni, kuhani. Anapokuagiza vitu unafanya, kama ufanyi huna nini? Huna utii. Sasa unategemea unabarikiwa vipi? Tatu, kukosa utii kwa wazazi wako waliokuzaa. Ukikosa utii kwa wazazi wako waliokuzaa, hiyo nayo ni nini? Na la mwisho, kukosa nidhamu, yani tunasema kwenye mnaita ndoa agano. Mke neno anasema amuheshimu nani? Mume. Unanisikiliza vizuri? Enyi wake watiini kama Kristo, kama kanisa linavyomtii. Umejibu vizuri. Nanyi waume wapendeni. Hayo mambo mawili yanapokosekana kwenye agano, kwenye ndoa, yanaleta pia nini? Laana. Umeelewa hizo? Usitafute kusema anakamata mapepo sasa hivi kwa jina la Mungu wa majeshi na kuangamiza na kuteka. Hamna laana ya kukosekana kwa nini? Kwa utii. Kanisa halina utii. Kuhani anasema njoo kwenye ibada, njoo tuombe, ufiki. Unategemea unafanikiwa. Sasa ndio maana manabii wa uongo wamewawini, hawezi kufundisha ya masomo. Yeye anasema tunaona katika ulimwengu wa roho, Mungu mwaka huu anataka ununue gari, utanunua Scania 2 wakati hata 100 huna. Wajinga ndio kwa sababu nao anaenda na saikolojia, anagundua haya hayataki Mungu, yanataka kutabiriwa tu, twende nayo hivyo hivyo. Wajinga ndio waliwao. Naona mwaka huu Mungu anakuinua kwenda kujenga bonge la gorofa, lakini Mungu ameniambia kwanza toa kwanza madhabahu ya milioni 2.
Uza chochote ulicho nacho. Unaenda unauza unapeleka. Una akili wewe sawa sawa? Pambafu mkubwa wewe. Kwa sababu hamtaki nini? Hamtaki kweli. Bwana akifundisha kweli hapa, yanaingilia yanapitia huko. Unakutana na utafikiri mganga kienyeji. Nguvu za Bwana zimeshuka. Naona ulimwengu wa roho una vita kubwa sana, vita kubwa hii. Hata kesho kuta hutafika, utakufa. Yaani kupanda hofu tu, anakupandia hofu ili akuwini. Kwa sababu anasema hofu leta nini? Mtego. Mpigie Bwana makofi. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa sababu hawataki kweli, hawataki kuhubiriwa kweli, wanataka kutabiriwa tu. Sasa wanasema twende, twende, hamna huko mjini sasa twende kazi. Twende kazi. Huyo sasa ataunguruma hapo. Roho ameshuka hapa. Alafu ana mapepo ya utambuzi. Ukienda anakuambia mambo yako yote. Wewe ndani mwenu mko 20, si mko watano. Uliwahi pata shida ndio? Ndio nabii. Ndio nabii. Jamani sipondi, mimi nafundisha. Sipondi. Sio sasa kuhani alikuwa anaponda. Ndio. Sasa mtu anakuambia wewe unaitwa fulani, unaona shanga. Yaani wewe hujijui ni fulani. Jamani, mbona vitu vingine mnashangaza sana? Wewe unaitwa fulani. Kwani wewe unashangilia jambo wewe hujijui ni fulani? Jamani. Hujijui wewe ni fulani. Mko ndani mwenu watano ndio. Kwani wewe hujijui mko watano? Kwani mko saba? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie leo. Amina, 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 amina. Majonzi yakutoke. Na Bwana akupe neema leo katika jina la Bwana. Kwa mimi hao nimebaini mambo mangapi? Laana, umaskini sio pepo, wala usikakemea mapepo ya umaskini yanatokana na kukosa nini? Utii. Kwa mambo mangapi? Manne. Kutomtii Mungu, kutomtii kuhani wako wa kiroho, kutotii wazazi wako, na namna ambavyo bondani hamtimizi wajibu. Mume hatimizi wajibu wa kumpenda mke wake. Mke ana manunguniko, unategemea hiyo biashara itaenda? Unapata pesa, mke hayafaidiki na hiyo fedha. Sasa hiyo fedha ambayo sio faida kwa familia yako ina faida gani sasa? Unapotafuta fedha kama mwanaume, wa kwanza kufaidika ni familia yako. Ni mgumu kupitiliza. Sasa mke ana manunguniko ndani, unategemea hizo biashara zitaenda? Tunaenda vizuri mpaka hapo. Haya, mke naye anapanda juu na mume. Kila saa mke anamkoromea mume. Mume hana amani. Unategemea anapenda kufanya shughuli zake zitafanikiwa? Moyo umepigwa. Anaenda kwenye biashara, moyo umefanya nini? Hayo mambo yanazuia nini? Kwa lazima tutafakari. Bahati nzuri umempata kuhani afundishaye. Ndio maana nakwambia kaa hapa, jifunze, tulia. Ukiamini ukatulia. Lakini kama una njia zako endelea, yatakupata. Mimi simehudumia watu wengi hapa, naelewa. Naelewa atakupata. Lakini Mungu akuepushe. Nipe miguu miwili tufute sasa vilio na maombolezo na machozi. Uko tayari kufuta machozi na maombolezo?